Sio mtoto wa jirani, ni mtoto wa kwenu. Kwa Nzovwe naifahamu. Kwa hiyo nimesimama hapo kwa mambo matatu. Kwa sitaki kuchukua muda mwingi. Na mimi kauli yangu ni Amasi Gajege Manande. Embombo Amasiu Embombo Amasiu Embombo. Kwa hiyo Nzovwe sasa hivi inakwenda kukimbia mchaka mchaka. Muda wa kuongea maneno sasa hivi haupo. Tunakwenda kufanya kazi nikishirikiana mimi na diwani wangu yule pale. Leo Mwakapila. Lakini kilichoniweka hapa juu ni mambo matatu. La kwanza ni kumwombea kura rais wetu, mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi, Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwanamke shupavu, mwanamke jasiri, mwanamke ambaye amejionyesha wazi kwamba wanawake mnaweza. Piga kelele kwa Samia. Lakini la pili, kujiombea kura mimi Patrick Mwalunenge, ili Oktoba 29 niwe mbunge wa jimbo la Mbeya mjini. La tatu, kumwombea kura diwani wangu Leo Mwakapila, lakini na madiwani wa kata jirani na madiwani wa viti maalum, ili kwa utatu wetu tukawafanyie kazi, mtutume kazi. Kauli mbiu yangu inasema sauti ya wana Mbeya mjini. Lakini nini? Nini? Maana nikiwa sauti yenu nikasema yale mnayotaka, lakini tufungue fursa watu mtengeneze pesa. Watu mfanye nini?
Tutengeneze pesa.
Mfanye nini?
Tutengeneze pesa.
Sasa niseme kwa nini tunamtaka Daktari Samia Suluhu Hassan awe rais tena kwa miaka 5? Kwa haraka haraka ameongea mwenyekiti wangu wa chama na wengine waliopita. Wameongea mambo mengi yaliyofanywa 2025, na yeye alipokea nchi katika kipindi kigumu sana, lakini alisimama imara, ametuongoza na amemaliza miaka hii 5. Nchi yetu ina utulivu wa hali ya juu, ina amani, lakini na maendeleo ya kasi kubwa yamekwenda. Ndugu zangu, wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake, mnyonge mnyongeni, haki yake. Na mara nyingi unaweza ukawa na mke mzuri nyumbani kwako, unamdharau, lakini kumbe mtu mwingine kule mtaani anasema ah, huyo alikuwa mke wangu, si ndio hivyo? Lakini mama unaweza kumdharau mume wako ukambeza, lakini mtu mwingine kule jana anamtamani. Sasa sisi tunao nchi zingine wanamtamani Daktari Samia Suluhu Hassan, hata wangemkodisha kwa mwaka mmoja tu awe rais wao. Mnanielewa sijui?
Nakuelewa baba.
Kwa hiyo wana Mbeya, Daktari Samia Suluhu Hassan mambo mengi aliyafanya huko. Ameongea mwenyekiti wangu habari ya njia nne hizo hapo tena kufungua uchumi. Amesha saini mkataba na Wachina kwa ajili ya kutengeneza upya, kuikarabati treni ya Tazara iwe kwenye standard gauge, iwe treni ya mwendo kasi, ambapo watu mtumie muda mfupi tu kutoka Dar es Salaam kufika Mbeya. Na mnajua wana Nzovwe ni wanufaika, kati ya Nzovwe, kata ya Nzovwe, Iyunga na Iwambi ni wanufaika wa treni ya Tazara. Kwa maeneo yote haya uchumi wa watu wa kata hizi unaenda kufunguka. Mnakumbuka pia Tazara inafanya kazi vizuri, manyumba mengi yalijengwa huko Nzovwe, Iyunga na Iwambi kwa sababu ya mzunguko wa biashara, watu waliofanya kazi shirika la Tazara. Sasa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amesaini mkataba na muda sio mrefu baada tu ya yeye akishaapishwa na michakato inaendelea, treni inaanza kukarabatiwa upya. Kwa hiyo utatumia masaa machache tu kutoka Dar es Salaam kufika Mbeya. Samia oye! Na bahati nzuri niliyesimama hapa wakati Daktari Samia anakwenda kusaini mkataba kule Beijing China, na mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu walioalikwa, nilikuwepo. CCM oye! Kwa ninachoongea na maanisha, siongei hadithi.